Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Ni Jumatano ya Aprili 14, 2021. Nikukaribishe mtazamaji wa Dar24. Jina langu ni Happiness Kelly. Asubuhi ya leo utakuwa nami nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yote yaliyotufikia hapa studio kwa siku ya leo, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Dauka Somba. Habari za asubuhi?
Nzuri kabisa, sijui umeamkaje.
Salama.
Siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, japokuwa kuna wengine walianza jana, lakini Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA chini ya Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar bin Zubeir bin Ali alitoa taarifa kwamba ilikuwa ni Jumatatu kwamba Shaban 30 itaisha siku ya Jumanne na Jumatano tutaianza siku ya kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu unaambiwa kwa hali ya hewa sasa hivi unaiona kuna mawingu mawingu.
Wa Ramadhani. Yes, kuna mvua.
Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaga kwamba kama mwezi hamkuuona na kuna mawingu, basi timizeni siku 30 ili kuweza kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alikadhalika hata kama kwenye kufungua pia vile vile kuona mwezi na upo 29, lakini pia kuna mawingu yametanda, unaweza uka ni sababu mwisho ni 30.
Yeah.
Kwa hiyo Shaban 30 ilikuwa imeisha Jumanne, Jumatano tumeanza siku ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana Dauka, nadhani tuwatakie heri Waislamu wote Tanzania pamoja na duniani kote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na asubuhi leo tumeshika mkono na Mlipa. Mlipa ni mfumo ambao umekurahisishia wewe mtumiaji wa simu kufanya miamala yako ya kifedha kupitia Play Store yako ya simu. Unaweza kudownload app ya Mlipa na ukafanya miamala ya fedha kwenda mtandao wowote ule Tanzania, na ni rahisi sana. Makato yao Dauka ni sawa na bure.
Naam, makato ni sana bure, lakini pia katika kipindi hiki uko katika shughuli zako jioni, sasa ndo unahitaji kurudi nyumbani kufuturu,
Unahitaji kutuma hela ya futari jioni.
au unataka kutuma hela iftari, unaweza ukatuma kupitia Mlipa.
Yes.
Hata pia daku, unajua baada ya iftari pale usiku katikati kabla kuja kucha kuna daku na kuna maeneo wanauza daku. Kwa hiyo unaweza ukafika sehemu bwana ukalipa kwa Mlipa ukapata daku, mwisho siku kaendelea na saumu.
Kwa Mlipa ni rahisi sana. Instagram wanatumia QuickPay, lakini pia unaweza kuwafuata kupitia tovuti yao www.mlipa.co.tz. Utafahamu ni namna gani utaweza kujiunga na mfumo huu rahisi wa kufanya miamala yako ya kifedha. Na ndio ambao unanipa nguvu ya kuanza na gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele. Wameandika Lugumi giza nene acharuka mahekalu yake matatu kupangishwa kinyemela hayakuuzwa. Aibua utata mpya wa kodi, kigogo wa TRA yasema hana taarifa za kupangishwa. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 4. Ajali ya ua 10 Kilimanjaro, wamo waombolezaji. Habari kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 6. Majaliwa, bajeti imejikita kwenye mambo 6 nyeti. Ni mambo yapi hayo? Usitopata nakala yako gazeti Mwananchi. Zitto, majimbo haya kupima joto la Samia. Ni majimbo yapi? Ni katika ukurasa wa 20. Na kimataifa, miaka 82 ya penzi la Malkia na Philip.
Ni mingi, miaka 82 ni mingi sana, kwa sababu kuna wengine hawajafika huko na baadhi ya watu ndo kama wamefika, lakini pia hata maandiko ya vitabu vya dini vinasema umri ni miaka 60, umezidi 70.
Sana.
Kwa hiyo mpaka kufika huko kumshukuru Mungu. Kwanza ni fahari kuona uzee,
Ni fahari kuona uzee tena ukiwa katika ndoa.
japokuwa vijana ukiambia kitu cha uzee kwamba bado bwana, bado.
Bado nipo nipo.
Yeah.
Haya, Nipashe ukurasa wa mbele ameandika serikali ya wahidi neema watumishi. Ni nyongeza za mishahara, kupandishwa madaraja yamo maslahi ya wastaafu. Endelea katika ukurasa wa pili katika gazeti hili Nipashe. Rais Mwinyi awatumbua makamanda madai ufisadi. Ni kwa sababu zipi? Utaipata katika ukurasa wa pili. Wadau kushirikishwa kanuni mpya kikokotoo cha mafao. Waliopisha bomba la mafuta kulipwa Julai. Hii ni katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Usitopata nakala yako kwa siku ya leo. Na Dauka, kwenye michezo kuna yapi?
Naam.
Juma lililopita Manchester United walimpiga Tottenham mabao 3-1. Tottenham ambayo inanolewa na Jose Mourinho ambaye alikuwa kocha zamani wa Manchester United. Manchester United pia inanolewa na Ole Gunnar Solskjaer ambaye mchezaji wa zamani wa Manchester United. Baada ya pale, unajua Mourinho ni mtu wa tambo sana eh? Kwa mitandaoni maneno mengi sana yalienea, nukuu za Mourinho kwamba sijali kufungwa na mtu ambaye kwanza mimi nina kombe la UEFA na ligi kuu na Europa, nimebeba mataji, siwezi kushindana na mtu ambaye hajabeba kombe hata moja, zaidi zaidi tu, yaani ndo kwanza yani unajua ni Keje zake.
Zile kejeli zake.
Lakini leo bwana Simba wanashuka dimbani kucheza na Mtibwa Sugar kutoka kule mkoani Morogoro. Na unajua Simba hawakucheza ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu walikuwa wana michuano ya kimataifa. Mechi ya mwisho kucheza mechi kama mechi ilikuwa Simba anacheza na Al Ahly kule nchini Misri. Sasa leo tunaona kunako ligi kuu soka Tanzania bara wanacheza na Mtibwa ambao wako mwishoni nadhani, na hali ya Mtibwa si nzuri. Wanaweza wakatumia nafasi hii kuweza kurekebisha makosa. Sifahamu sema kweli dakika 90, lakini siku zote rekodi nazo zikuwa zinaongea, namba zidanganyi.
Namba zidanganyi kweli.
Simba wako vizuri na wako maradufu zaidi ya Mtibwa, lakini subiri tuone, kwenye mpira chochote kinaweza kutokea.
Uwanja Mkapa leo
ya kwa Mkapa saa 10. Kwa hiyo baada ya soka pale watu wanaweza kupata futari pale pale.
Na nikigeukia gazeti Majira ukurasa wa mbele umeandika serikali yataja vipaumbele 6, waziri mkuu asisitiza hakuna kurudi nyuma kuendeleza juhudi za hayati Magufuli, yakamilisha malipo ya ndege 3 mpya, huduma za kijamii kuimarishwa, kukabiliana na majanga, magonjwa ya mlipuko kulingana na wataalamu. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 4. Waziri aweka mtego kwa maafisa utumishi, ni wapi huko utaifahamu katika ukurasa wa 2. TPDC yaorodhesha faida lukuki za bomba la mafuta, vigogo watatu wa jeshi watumbuliwa, ni kwa sababu gani utaifahamu katika ukurasa wa 4. Na nikigeukia gazeti Uhuru ukweli daima ukurasa wa mbele kwa siku ya leo wameandika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi endelevu. Hii ni kauli ya Majaliwa, asema ulinzi wa rasilimali za Tanzania utazidi kuimarishwa, serikali itaendelea kuwajali wanyonge, asisitiza nidhamu, matumizi ya fedha za umma kusimamiwa ipasavyo, umoja wa kitaifa utadumishwa. Ndege nyingine 3 mpya kuwasili mwakani.
Kwa hiyo tutakuwa tunapanda ndege kama daladala, unapanda hii, unashuka na hii na
wewe tu.
Mimi pia hata kwenye kukata tiketi tutakuwa tunalipa kwa Mlipa.
Mlipa?
Mara mwisho kupanda ndege ilikuwa lini?
Kama miaka 3.
Miaka 3 imepita. Sidhani, sababu mbongo akwambia niko Kimara, basi rudisha nyuma ujue huyu yupo Kiruvi au Kibamba. Kwa kama miaka 3 wewe ndio hujapanda kabisa. Na watu wengi wakipanda ndege cha kwanza wanatafuta siti ya dirishani, japokuwa huwezi ukatoa hata shingo, lakini ni mradi akipiga Mawingu na kile kidirisha kionekane wakati unapiga selfie.
uangalie mawingu yanavyoenda. Asante. TPDC yataja maeneo 12 ya ajira bomba la mafuta. Rais Dr. Mwinyi atengua uteuzi wakuu watatu vikosi vya SMZ. Tumalizie katika michezo.
Katika michezo kunako Mwanaspoti, Masta Yanga mnatuzingua
tena.
Wameandika hivyo wadai baadhi yao, imefika mwisho, na ni maoni ya magwiji wa soka, wachezaji wa zamani wakina Zamoni Mogera, wakina Sande Manara na baadhi yao pia wakiwa wakisema baadhi ya wachezaji wa Yanga kuna wanaocheza pale lakini si hadhi yao. Sawa. Juma Mwambusi kocha mzuri amekota timu katika hali gani? Kwa wanahitaji kupambana ili kuweza kurudisha hali ya hamasa kunako kikosi, kwa sababu kadri siku zinavyosonga matokeo mabovu yanayopatikana imekuwa ni shida sasa kwa mashabiki.
Na linalotuhitimishia magazeti ya asubuhi ya leo ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele wameandika Majaliwa ataja 6 ya kumwenzi Magufuli, ni miongoni mwa yatakayotekelezwa bajeti 2021 2022, ataja mafanikio ya bajeti inayomalizika Juni 30. Watumishi hewa wang'oa makamanda watatu Zanzibar. Samia ahimiza amani, upendo Ramadhani. Bwawa la Nyerere kuingizwa maji Novemba 15. Mswada wa bima ya afya kwa wote kuharakishwa. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 18. Na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti. Jina langu ni Happiness Kelly, nilikuwa na mwenzangu Dau Kasomba.
Mimi nikushukuru, lakini pia tumshukuru mtazamaji aendelee kufuatilia Dar24. Ramadhan Karim.
Ramadhan Karim.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.